Kwa leo ndio tumefikia fainali ya Ujirani Mwema 2021. Ilikuwa ni mara ya tano, mara mbili ilichukua Tanzania, sasa Burundi inaingia kwa mara ya tatu. Sijui kama Tanzania mwaka kesho ichukue ili ziwe tatu tatu. Ni michezo ambayo imeandaliwa kulingana na vikao ambavyo vimefanya huko mbele, kusema kwamba na wananchi wa mpakani wapate fursa ya kuwa wanakutana, wazungumzie hali yao ya kiuchumi, ya kijamii, ya kila kitu. Tunashukuru kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, tunashukuru kwa wanakigoma wote kwa mapokezi, kamati ya maandalizi, asante. Wadhamini ambao wanatusaidia kwenye Pax Burundi Foundation na rafiki yetu, kampuni yake ni ya Kichina China, inanishinda kuzungumza, lakini yuko hapa, na kwa sababu anaanza kuwekeza Tanzania, najua taangalia tupandishe kidogo ili zawadi zinazotolewa zipandishwe hadi milioni 4 mshindi wa kwanza, milioni 4, milioni 3, milioni ngapi, wapande kidogo, lakini taangalia utaratibu kama itaruhusu tuanzishe vijana wale under 17, itasaidia kukuza vipaji vya watoto. Nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza, na nawatakia Warundi waliokuja hapa kurudi nyumbani kwa salama, mwende polepole, sio mbali, ni kilomita 50 itakuwa nyumbani. Tunashukuru sana. Kesho kesho kutwa tutarudi hapa, ni Kigoma, ni nyumbani kuwasalimia. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Reverien Ndikuriyo, mkuu wa CNDD-FDD, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa Mkoa, Waheshimiwa sana wakuu wa mikoa, awali ya yote naomba nihitimishe kwanza kwa kuwapongeza sana washindi wa kwanza waliochukua kombe hili, wenzetu kutoka Makamba, hongereni sana. Lakini niwapongeze sana pia washindi wa pili ambao ni Kigoma Combine kwa kazi kubwa waliofanya hata kuweza kufika hiyo nafasi ya pili. Kigoma Combine, hongereni sana. Niwashukuru viongozi mbalimbali na waandaaji wa michezo hii ambayo imefikia fainali. Niwashukuru waamuzi wetu, lakini kipekee nimshukuru sana mkurugenzi wa Aigle Noir, mama yetu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwenye kuendesha mashindano haya, ambaye pia ni mwenyekiti wa Pax Foundation kule Burundi, lakini pia ni mwenyekiti wa makampuni mengine ambayo yamesaidia sana mashindano haya kuweza kufanyika. Nikushukuru sana mama yetu na niwashukuru sana wenzetu wote wa Burundi, wakuu wa mikoa wenzangu, ninawashukuru sana sana kwa kunitia joto. Leo nimekuwa mkuu wa mkoa mwenye nguvu, nina wenzangu sita wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki, na mnaporudi Mungu awalinde safarini, mrejee salama. Na sisi tunaendelea kusisitiza wale ambao wana nafasi wasiondoke leo, tupumzike pamoja, tucheze pamoja, leke tutikite mpaka asubuhi. Burundi oye! Kigoma safi! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Anafuata Hassan Yusufu hapo anakinga kichwa. Anafuata Sadi Juma anakinga kichwa. Anafuata mechi kamishna mchezo wa leo Shaban Shata. Asante sana. Huyo ni kiongozi wa kamati ya ufundi kutoka nchini Burundi, anakinga kichwa, anachukua medali yake. Kiongozi mwingine wa kamati ya ufundi kutoka nchini Burundi anakinga kichwa, anachukua medali yake. Kiongozi mwingine wa kamati ya ufundi anakinga kichwa, anachukua medali yake. Makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa Chief Kilima anakinga kichwa, na meneja wa uwanja naye anakinga kichwa. Tunakushukuru sana kwa maandalizi mazuri ya uwanja.
Lazima awe yeye.
Asante mama, asante sana mama.
Tunakushukuru sana mama. Mungu akubariki sana mama. Asante sana mama. Mama yetu asante. Asante mama kwa kuwavisha wanao. Mungu akubariki sana mama. Asante sana. Ubarikiwe sana. Asante sana. Asante sana mama. Asante sana. Asante sana mama. Mwalimu Chege, kocha huyo, tunakushukuru. Asante. Mwanzoni nilionyesha kwamba baada ya uvaaji wa medali watu watapokea na kitita chao cha pesa, lakini habari nilizozipata hapa ni kwamba gari ambayo ilikuwa na mzigo ule ilikwenda mjini na inarudi. Tunaomba uvumilivu wa dakika chache. Tunaomba uvumilivu wa dakika chache, balozi anakuja. Tunaendelea na utaratibu. Medali za mshindi wa pili zimemalizika. Sasa nimuombe katibu mkuu wa CNDD-FDD rafiki yangu Ndikurio asogee hapo kwa kuwavisha medali mabingwa. Mr. Ndikurio, karibu. Karibu sana. Makofi kwake Ndikurio. Bana, huyo ni mdau mkubwa. Sasa niwaombe mabingwa mngesogea hapo mkavishwa medali zenu, lakini captain atakuwa mwisho kusubiriwa kukabidhiwa kikombe na mkuu wa mkoa wa Kigoma. Haya, niwaombe ndugu zangu wa Makamba msogee mje mvishwe medali zenu za bingwa. Tafadhalini, karibuni. Tunaomba njia hapo, tunaomba njia. Makofi kwao tafadhali, makofi kwao tafadhali. Captain atakuwa mwisho kwa ajili ya kukabidhiwa kikombe na mwenyeji wenu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma. Asante sana Mr. Ndikurio. Kazi kubwa umefanya. Bado tunahitaji nguvu zako, bado tunahitaji utayari wako, na pia tunathamini nguvu zako na utayari wako. Tunaamini mwakani tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa mashindano haya. Mungu akubariki sana Mr. Ndikurio. Hii imekuwa ni hazina kubwa katika nchi zetu za ujirani mwema hizi. Kuwa na watu kama Ndikurio, tunakuwa na watu kama kina Tobias Andengenye, watu wenye huruma, watu wenye mapenzi na kujali michezo. Mungu awabariki sana. Jamani, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Kapteni awe mwisho, kapteni awe mwisho. Kapteni we Yanga wewe. Sasa kapteni chukua medali. Mwalimu anavaa medali. Asante sana, asante sana. Sasa nikuombe mkuu wa mkoa wa Kigoma Mzalendo Tobias Andengenye usogee hapo watunukie vijana wako kikombe cha ubingwa. Ndugu zangu, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Huyo ndiye mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye. Tafadhali wakabidhi kikombe chao. Michezo. Asante sana, asante sana. Asante sana mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Kwanza kabisa hongera kwa ushindi, umetoa ubingwa.
Asante.
Una lipi la kuzungumza?
Ambao naweza sema cha kwanza ni kushukuru Mungu aliweza kutuwezesha kumaliza mechi zote salama. Cha pili naweza sema ni furaha kubwa. Mechi zilikuwa ngumu, lakini ni kushukuru Mungu kwanza kuona tulifika na tukamaliza nafasi ya kwanza na kubeba kombe.
Mwaka jana mlipoteza dhidi ya Kasulu, mmeondoa Kasulu na leo mmeondoa Kigoma. Unazungumziaje timu za Tanzania?
Timu za Tanzania cha kwanza nimeona ni timu nzuri zilicheza, cha kuonyesha kama ni timu nzuri. Mechi zote kwetu hazikuwa kirahisi. Ya kwanza tuliweza kufunga ni goli moja. Ya pili tulipita kwa penalti. Ni timu nzuri sana. Ndio cha naweza sema.
Sasa ninyi mlikuwa bora namna gani kwenye michuano hii?
Naweza sema cha kwanza naweza sema tulikuja tumetia nguvu sana kwa hii kombe, hicho cha kwanza. Cha pili wachezaji wetu naweza wa féliciter, walijituma sana. Ndio chenye naweza sema kikubwa kiliweza kutuwezesha kubeba hii kombe ya leo.
Lakini tunaona michuano hii kwa upande mwingine imekuwa na changamoto ya mvua. Una lipi la kuweza kuzungumza kwa ujumla wake katika michuano hii?
Ni kweli, kama hii mechi ya finale ya leo ni mechi ilikuwa inaanza inaonekana ni nzuri, lakini kutokeana na mvua iliweza kuharibu uwanja, hatukuweza kucheza mpira mzuri, mliona. Naweza sema ni kitu cha kwanza kili affect sana mechi ya leo.
Na unazungumzieje sasa namna ambavyo labda Tanzania wamejiandaa kilinganisha na Burundi ambapo umeandaa mwaka jana?
Naweza sema kama cha kwanza ningeshukuru kwanza wa viongozi wote wa hapa. Naweza sema kwamba walitupokea vizuri, hicho ni cha kwanza. Cha pili maandalizi yao yalikuwa mazuri tena. Tunaweza washukuru, ni kitu cha kwanza kuwashukuru. Timu zote zilikuwa nzuri, watu wote walishikamana mpaka mwisho. Naweza sema ni kitu kizuri sana waliweza kutuandalia.
Kwa hiyo ubingwa huu una maana gani kwenu?
Huu ubingwa una maana kubwa sana kwa ni kitu chenye naweza sema kinaleta nguvu kwenye timu. Ukishacheza na ukacheza mechi za hivi na ukapata nafasi ya kwanza na ukabeba kombe, naweza sema ni kitu kikubwa sana kwa timu ya mpira.
Okay, asante sana.
Asante.